Bana, unajua watu wengi tulihisi labda pengine Haji Manara atakaa chini ataomba msamaha kwa Zaiylissa, lakini pia tukahisi labda pengine Zaiylissa ataweza kumwomba msamaha Haji Manara kwa sababu Zaiylissa alikuwa anaishi maisha mazuri kabisa kipindi kile yupo na Haji Manara, na kikweli utaona tu jinsi ambavyo alipendeza, alinenepa vizuri, hata nguo ambazo alikuwa anavaa, alikuwa anavaa nguo kali kabisa. Zote hizo ni kwa ajili ya pesa ambazo alikuwa anapewa na Haji Manara. Watu wengi wanasema katika wanaume ambao Zaiylissa itabidi hata siku moja asije kuwasahau ni Haji Manara, kwa sababu siku zote Haji Manara alikuwa anaonesha hadharani kabisa jinsi ambavyo anampenda Zaiylissa, anamjali Zaiylissa, kila kitu ambacho Zaiylissa anahitaji basi moja kwa moja Haji Manara alikuwa anampatia. Sasa hadi sasa hivi Zaiylissa ameachwa na Haji Manara, na hadi sasa hivi ni kama wiki mbili, wiki tatu, na watu wengi wanahisi kwamba pengine kuna muda Zaiylissa alihisi kwamba Haji Manara ataweza kumwomba msamaha na waweze kurudiana kama ilivyokuwa zamani, kwa sababu Zaiylissa hadi sasa hivi inasemekana kwamba mizigo yake yote amepeleka nyumbani kwao, na nyumbani kwao kuna hali ya kawaida sana. Sasa Zaiylissa pengine atakuwa tayari amemisi maisha ya Haji Manara. Sasa hadi sasa hivi Haji Manara ndo hivyo ameshasonga mbele na amempata mwanamke mzuri kabisa anaitwa Aila, na watu wengi wanasema hili linaenda kuwa pigo kubwa sana kwa Zaiylissa, kwa sababu Zaiylissa alihisi kwamba Haji Manara atamwomba msamaha na vitu kama hivyo, lakini Haji Manara ame move on kwa haraka zaidi na Zaiylissa amebaki single anahangaika. Na watu wengi wanasema itabidi tu Zaiylissa kama itawezekana aweze kumwomba Haji Manara msamaha ili Haji Manara aweze kumrudia tena Zaiylissa na Haji Manara aweze kuwa na mpenzi mdogo na mpenzi mkubwa, mke mdogo na mke mkubwa. Yani hapa Zaiylissa, pale huyu Aila ndo anakuwa mke mdogo. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanamshauri sana sasa hivi Zaiylissa, kwa sababu hali yake Zaiylissa sasa hivi inaonekana kabisa kwamba si shwari. Anaweza akaonekana kama amepata hizi deals mbalimbali na vitu kama hivyo, lakini kiundani kabisa Zaiylissa anateseka na anatamani kuomba msamaha kwa Haji Manara warudiane na maisha yaweze kuendelea. Bana, mimi nahitaji hapo chini comment yako kuhusiana na Zaiylissa pamoja na Haji Manara. Unahisi nini kifanyike hapo? Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi na hapa ni channel yako pendwa kabisa.